Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, tarehe maalum kabisa, tarehe ya kihistoria, tarehe ambayo haitafutika kwenye vitabu vya kumbukumbu vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ndo tarehe ambayo mchezo wa ufunguzi wa mashindano mapya barani Afrika ya African Football League, mchezo baina ya klabu ya Simba mwenyeji dhidi ya mgeni National Al Ahly unapigwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Na hivi unavyoona ndivyo hali halisi ilivyo. Mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba, wapenzi wa wafidhina wa klabu ya Simba wamekwisha kujitokeza tangia asubuhi na mapema kuwa sehemu ya kihistoria, kuwa sehemu ya kushuhudia mchezo mkubwa ukipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakika hakuna siku nyingine ambayo tutakwenda kumshuhudia rais wa shirikisho la mpira duniani, nazungumza FIFA, Gianni Infantino. Hakuna siku ambayo tutakuja kuikumbuka kabisa kumshuhudia rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, si mwingine ni Daktari Motsepe. Haipo siku ambayo tutakuja kushuhudia rais wa shirikisho la mpira ukanda wa CECAFA, lakini huyu pia ni rais wa TFF Wallace Karia akiwa sehemu moja. Lakini sio hivyo tu, haipo siku nyingine ambayo tutakwenda kushuhudia viongozi wa kiserikali, viongozi wa chama na mataasisi mbalimbali wakiwa sehemu moja, wakiwa wamekaa sehemu moja kushuhudia mchezo mkubwa wa ufunguzi wa mashindano mapya ya African Football League. Mashindano haya yanaanzishwa mwaka huu yakiwa timu 8 pekee. Nikiwa nasema timu 8 namaanisha kwamba Simba ni miongoni mwa timu 8 barani Afrika ambazo leo wanakwenda kukata utepe wa shughuli, akimkaribisha bingwa mtetezi wa African Champions League, mabingwa mara 11 wa klabu bingwa barani Afrika. Hapa nawazungumza Giant National Al Ahly. Mnyama Simba anataka kudhihirishia umma wapenda soka duniani, umma wa mashabiki wa soka barani Afrika kwamba anao uwezo wa kuitikisa Afrika, wa kuitetemesha dunia nzima atakapomkaribisha National Al Ahly. Angalia umati huu, hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba. Hii ni mistari ya mashabiki wa klabu ya Simba, mamia kwa makumi, maelfu kwa malaki, wakiwa wanaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mida hii ni majira ya saa 7 mchana, lakini tayari naambiwa uwanja wa Benjamin Mkapa theluthi moja umekwisha kujaa. Asilimia 75 uwanja wa Benjamin Mkapa umekwisha kujaa, lakini nje bado mistari mikubwa na mirefu namna hii, mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba chini ya uangalizi wa usalama mkubwa wa vyombo vya usalama Tanzania. Nazungumza askari polisi ambao wanasimamia utaratibu kwenda kuwa sawa kabisa. Hii ni Lokoma TV. Hii ni Lokoma TV kwa mara nyingine tena, kwa mara ya tatu. Hii ni Lokoma TV ambao tumekwisha kufika hapa maeneo haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa sehemu ya historia ya kushuhudia wana Simba wakiingia kwenda kushuhudia mchezo wa kihistoria, mchezo maalum kabisa, mchezo wa ufunguzi wa mashindano mapya ya African Football League. Tazama wakiwa na furaha, tazama wakiwa na bashasha. Hawa ni mashabiki wa mnyama kweli kweli, lakini pia wapo baadhi ya mashabiki wa timu ambayo sio ya mnyama, nikiwa na maana mashabiki wachache wa klabu ya Yanga ndani ya jezi zao pia wapo maeneo haya. Lakini sio hivyo tu, wapo wazee, wapo vijana, wapo wamama, wapo wasichana, wapo vijana wadogo na wapo watoto wadogo pia ambao wamekuja kuwa sehemu ya historia. Usalama ni mkubwa kuliko neno lenyewe la usalama. Tazama goli mbili, anamaanisha mnyama anakwenda kuua mtu goli 2-0. Nataka nikuibia historia tu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lokoma TV. Hii sio mara ya kwanza National Al Ahly anakuja kucheza na klabu ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari amekuja mara mbili kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Mara ya kwanza National Al Ahly alikufa goli 1-0 kwa goli la Meddie Kagere, lakini mara ya pili mnyama alinguruma kwa goli 1-0 kwa goli la Luis Miquissone, goli ambalo lilimfanya Luis Miquissone asajiliwe na National Al Ahly moja kwa moja kutokea klabu ya Simba kwa takribani kwa dau lilokadiriwa kufika bilioni 1 na ushee. Leo nini watakifanya mashabiki wa Simba kwenda kuchagiza, kwenda kushangilia timu yao? Hakika bara la Afrika litatega masikio yake na macho yake katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya African Football League. Sauti hii ni Aisike Fred Eli Kapitano, nikiwa na mwanangu mwenyewe nguvu, kameramani bora Kisingo Graph ambaye Ndo tumefunga safari kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka hapa Benjamin Mkapa kukuletea kila kitu kinachojiri. Hii ni hali halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika chache kutoka sasa tutakwenda kuzungumza na mashabiki baadhi ambao tayari wameshafika maeneo haya, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni historia. Haipo siku ambayo tulishuhudia saa 7 mchana mamia kwa maelfu ya mashabiki wa klabu ya Simba wakiingia kwa wingi namna hii. Hii ni mistari ama mishororo mirefu sana, inaanzia kwenye mataa. Mwamba anatamba na timu yake ya Simba. Hii ni shughuli ya wanasimba na wanasimba anasema wao ni mnyama. Hapo baadaye kidogo majira ya jioni mnyama anakuwa anamkaribisha National Rally. National Rally ya Percy Tau, National Rally ya El Shenawy, National Rally mabingwa watetezi wanakwenda kukumbana na mnyama, mnyama ambaye ni kinara kwenye ligi mpaka sasa akiwa na michezo mitano ameshinda michezo yote, na hichi ndicho unachokiona, vingoma vinalia namna hii. Lakini nataka tukazungumze na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekwisha kujitokeza moja kwa moja kutoka maeneo haya Benjamin Mkapa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.